Karibu sana katika chaneli hii ya Afya Yako 360, na jina langu ni Baraka Tosi, na leo tunaenda kuangazia namna gani tunavyoweza kupunguza msongo wa mawazo na wasiwasi. Msongo wa mawazo na wasiwasi ni mambo ambayo yameathiri watu wengi hasa katika kipindi hiki cha karne ya 21. Lakini kuna namna au njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kukabiliana na msongo wa mawazo pamoja na wasiwasi kila siku. Baki hapa hadi mwisho kupata hivi vidokezo vya vitendo namna ya kufanya ili kupunguza wasiwasi na msongo wa mawazo. Mbinu ya kwanza kabisa ni kufanya mazoezi ya kuvuta pumzi. Chukua sekunde 5 kuvuta pumzi kwa pua huku ukiwa umefumba mdomo wako taratibu, na baada ya hapo baki na hiyo pumzi kwa sekunde kadhaa, kisha itoe hiyo pumzi taratibu kupitia mdomo. Rudia zoezi hili mara 5, na kwa kufanya hivi utafanya mapigo ya moyo yapungue spidi yake, kupunguza msongo na wasiwasi. Mbinu ya pili ni kuziandika hisia zako. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema journaling. Yaani unaweza ukachukua daftari au ukachukua karatasi, kisha pale unapohisi kuwa na msongo wa mawazo au kuwa na hofu na mzigo mzito kichwani kwako, basi chukua hilo daftari na andika vile ambavyo unavihisi au hisia zako. Hii itakusaidia kupunguza mzigo ambao umejaa kichwani mwako, lakini pia kukusaidia kujua vitu gani ambavyo unahitaji msaada wa haraka. Mbinu ya tatu ni kutafakari. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema meditation. Chukua dakika 5 kukaa mahali tulivu kabisa. Fumba macho yako, kisha angalia au kuhisi namna ambavyo pumzi yako inaingia na kutoka. Kwa kufanya hili zoezi kila siku mara kwa mara, itasaidia kupunguza msongo wa mawazo na wasiwasi. Mbinu ya nne ni kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, unaufanya mwili utengeneze homoni za furaha au kemikali za kimwili za furaha ambazo zinaitwa endorphins. Hizo zinakufanya upunguze huzuni, upunguze chuki, upunguze mawazo na kukufanya uwe na furaha muda mwingi. Hata mazoezi madogo kama kutembea tu kwa dakika 15 yanaweza kuwa na matokeo makubwa sana kwa ajili ya mwili wako. Mbinu ya tano ni kulala vizuri, yani sleeping hygiene. Usingizi mzuri ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya akili. Hakikisha unapata masaa 7 hadi 8 kila siku ya kuwa na wasaa wa kupumzika. Tengeneza mazingira mazuri kabisa ya kupumzika. Hakikisha unaandaa mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya kulala. Kwa mfano, kuzima taa au kuweka taa isiyo angavu sana, lakini pia kuzima simu au kupunguza mlio katika simu yako. Hiyo itakusaidia kuepukana na viingilio ambavyo vinaweza vikauingilia usingizi wako. Jambo la mwisho kabisa ni kumkumbuka Mungu wako. Ikiwa una imani katika Mungu, basi hakikisha unapokuwa na wasiwasi au unapokuwa na msongo wa mawazo unamkumbuka yeye, kwani yeye ana uwezo wa kusawazisha mawazo yako, wa kupunguza uzito katika akili zako, katika fikra zako na kukufanya uwe na amani. Asante kwa kuangalia video hii. Ikiwa leo umejifunza na kuongeza kitu kipya, hakikisha unagusa alama ya kupenda, yani like, lakini pia una subscribe na kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata video zote pindi tu tunapoweka katika channel yetu. Tueleze katika comments hapa chini ni njia ipi ambayo unapenda sana kutumia pale unapokuwa na msongo wa mawazo.